Viongozi na wakazi wa kaskazini mwa Bonde la Ufa wamepinga hatua ya serikali kuvunjilia mbali mamlaka ya maendeleo ya Bonde la Kerio KVDA. Mamlaka hiyo ni miongoni mwa mashirika 16 yaliyopendekezwa kuvunjwa ili kuongeza ufanisi wa mashirika. Viongozi wamesema kwamba uamuzi huo unahitaji ushirikishwaji wa umma kwani KVDA imebadilisha maisha ya wakazi wengi katika eneo hilo. Wameelezea kuwa mamlaka hiyo imepunguza hali ya kutengwa kimaendeleo na kusaidia miradi muhimu ya maendeleo. Aidha, wakulima wanasema zaidi ya watu 10,000 wataathirika.
Watu wa upande huu wanadhamini sana kazi ya KVDA, na vile vile najua ya kwamba zile RDS zingine zinafanya kazi ambayo inanufaisha mwananchi wa kawaida na imekaribiana na wananchi wa kawaida, na nataka niseme ya kwamba ile pendekezo ya kusema kwamba waangalie kama wanaweza kudissolve RDS ama hapana, mimi ningetaka kuhimiza ya kwamba RDS isiwezi kuwa dissolved.
Wakati inasemekana ya kwamba huenda RDS na KVDA in particular inafungwa ama haiwezi kuendelezwa, ni wasiwasi sana kwa West Pokot na labda majirani yetu wale wengine, kwa sababu hiki ni kikundi ambacho kimegusa kile haja ambayo watu wanayo.
Tulipoanza mradi huu wa Weiwei uko chini yake, na KVDA kama jicho la serikali tunafanya kazi pamoja na mamlaka hiyo bila ya kwenda kando, kwa sababu haya yote tunasema ya kwamba imesaidia pakubwa, na sisi tunasema ya kwamba waendelee kusaidia wananchi.
Viongozi wa serikali, chairman ya Farmers na wananchi watukufu wa Kikor. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ya kwanza tuko na furaha vile anaingia Belgut Nebo tai